Tatu. Somo leo ambalo tumepewa la kujifunza ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 13. Basi kama umepata tutafuatana, kama hujapata bado tulia, tusikiliza. Mungu wetu ni mwema, atakubariki. Katika Utatu Mtakatifu nasoma: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuwa ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lasema, kila amwaminie hata tahayarika. Kwa maana hakuna tofauti kati ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote wenye utajiri na wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Amina. Tuketi. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wapendwa wa Mungu, ni siku nyingine katika majira haya ya ufunuo tunapata ujumbe huu ambao kwa kufuata kalenda yetu umetuelekeza kwamba Mungu hana upendeleo. Na katika kutafakari mistari hii ya Warumi sura hii ya 10 mstari wa 9 mpaka 13, ili uelewe vizuri hata ukiwa nyumbani, hebu anza mstari wa mlango wa 9 mpaka wa 11, utaelewa vizuri kinachozungumzwa hapa katika ujumbe wa Mtume Paulo kwetu. Kiufupi niseme kwamba katika Warumi sura hizi 3 9 mpaka 11, Mtume Paulo alikuwa anashughulika juu ya taifa takatifu, anashughulikia juu ya taifa takatifu teule, hasa katika mpango wa Mungu ambao ameuandaa kwa ajili ya wokovu kwa ulimwengu mzima, lakini utapitia katika taifa hili takatifu teule. Kwamba je, mpango huu ambao Mungu ameuandaa kwa taifa hili takatifu teule ambao utapita katika ulimwengu mzima, mataifa yote, watu wote wapokee wokovu kupitia njia hii ambayo anaiandaa kwa taifa hili takatifu, utakamilika? Na kwa nini taifa hili takatifu limechelewa kupokea wokovu? Kwa hiyo Mtume Paulo anashughulika sana juu ya tatizo hilo. Amefafanua vizuri na kuelezea vizuri kwamba taifa takatifu teule hili ambalo Mungu ameandaa iwe ni njia ya wokovu kwa ulimwengu mzima, lakini linakuwa mwishoni, linakuwa linachelewa kuamini. Kwa hiyo Mtume Paulo ukisoma anaanza na anaelezea jinsi taifa takatifu, taifa teule takatifu, jinsi lilivyo Mungu alivyoonesha nia na njia jinsi ulimwengu utakavyoweza kupata wokovu, kwamba taifa hili limeteuliwa, ni taifa takatifu, ni taifa teule kwa ajili ya mpango mzima wa wokovu kwa watu wote. Lakini anashangaa kwamba vile Mungu alivyokusudia taifa hili takatifu au Wayahudi hao wamekuwa tofauti na mpango wa Mungu. Katika Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 11 mpaka 12 ameelezea pia Yesu kitu hicho. Yohana anaelezea kitu hicho, anasema kwamba alikuja kwa walio wake wakamkataa, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio hao wamwaminio na wanaoitumainia jina lake. Waraka ukisoma Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 12 utaona ni kile kile kitu anachokifafanua Mtume Paulo hapa kwamba taifa ambalo limeaminiwa au limeteuliwa na Mungu kwa ajili ya jambo hilo la ukombozi kwa ulimwengu mzima, basi limekuwa nyuma, wanakataa kupokea mpango huu wa Mungu. Kwa hiyo Paulo anahuzunika na kufadhaika juu ya jambo hilo. Kwa nini? Paulo anaonesha huzuni na maumivu makubwa juu ya taifa hili la Israeli. Ukisoma sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 5 utaona jinsi anavyohuzunika Paulo.
Anauliza maswali mbalimbali, anasema je, Mungu ameshindwa au mpango wa Mungu umeshindwa kwa taifa takatifu hili? Kwa nini wanakuwa hivi? Wanamkataa Yesu, wanamuua, na baadhi ya mitume na manabii walio wameuawa, na baadhi ya watumishi wa Mungu ambao walifuata baadaye wameteseka hivyo, wamekufa kwa ajili ya jambo hili. Mungu ameandaa mpango kwa wokovu mzima kwa taifa la Israeli, lakini taifa hili la Israeli lenyewe bado limekuwa nyuma kupokea mpango huu wa Mungu. Anasema je, Mungu ni dhalimu? Anauliza Paulo, lakini anajibu yeye mwenyewe anasema hapana, Mungu si dhalimu, kwa maana yeye hufanya lile linalompendeza, kwamba akishaamua kulifanya jambo analifanya yeye kama Mungu. Amejaa huruma na neema kwa wote wanao, kwa wanadamu wote, japokuwa na udhaifu mwingi tulionao, maovu mengi tulionao, lakini yeye siku zote amekuwa ni Mungu mwenye rehema, mwenye huruma. Lakini pia anapofikia mwisho pia ana ghadhabu. Kwa hiyo anapoamua kufanya jambo lolote lile, basi Mungu yeye hawezi kulaumiwa kwa lolote lile. Unakuwa ni uzembe na udhaifu wa mwanadamu mwenyewe kutokuelewa mipango ya Mungu. Siku zote Mungu anamuwazia mwanadamu yaliyo mema. Anamwazia mwanadamu yaliyo, maana ni yeye Mungu aliyemuumba na kumtunza na kumweka, lengo amwabudu na kumtumikia yeye Mungu. Mwanadamu huyu ndio kusudi ambalo Mungu amemweka hapa duniani. Atawale kila kitu, amtumikie Mungu, amwabudu Mungu, awe na uhusiano mzuri na Mungu. Ndio kusudi hilo. Lakini mwanadamu kusudi hilo analipuuzia na kulidharau. Kwa hiyo taifa la Israeli hili limekuwa la kwanza kutokuelewa mpango mzima huu wa Mungu kwa ajili ya taifa la Israeli. Anasema je, Mungu ameshindwa? Anasema hapana, Mungu hawezi kushindwa, ahadi zake huwa zinatimia, ni za milele, huwa hazibadiliki. Anasema je, Mungu ni dhalimu? Anasema hapana. Sasa mwanadamu afanye nini sasa? Kwa nini anashindwa kupokea, kuelewa mpango huu wa Mungu? Kwa nini mwanadamu huyu anashindwa kuwajibika katika mambo ambayo Mungu anataka yatekelezeke? Mwanadamu anashindwa, anawajibika vipi Mungu anapotaka kutekeleza mipango yake? Anauliza mambo hayo katika sura ile ya 9 mstari wa 20 mpaka 23. Ukisoma pia nyumbani utaona. Sasa Mungu Bwana hana upendeleo. Kwa hiyo Mungu huyu yeye siku zote mawazo yake kwetu sisi wanadamu ni mema siku zote. Hataki tuangamie. Anataka tutulie katika neema yake, tuone upendo wa Mungu, tuone huruma za Mungu, tunyenyekee kwake, tuwe na fellowship nzuri kati yetu sisi na Mungu. Hataki tuangamie, tupotee. Kwa hiyo Wayahudi waliamini kwamba wao wokovu utapatikana kwa njia ya kushika na kufuata sheria vizuri, Torati. Ndio maana wanakataa mpango huu wa Mungu kwa njia ya wokovu, kwa njia ya Injili ya Yesu Kristo. Wanaona kwamba hapana, Mungu hawezi kuja kwa staili hii. Wao waliamini ukombozi wao utapatikana kwa njia ya kushika Torati na sheria vizuri. Ukitimiza hayo basi utapata wokovu. Waliamini hivyo Wayahudi. Wa mataifa, naposema mataifa maana yake ni watu ambao nje na taifa la Israeli, nje na Wayahudi. Wao waliamini kwamba wataupata wokovu kwa neema au kwa huruma ya Mungu, kwamba kwa kufuata sheria na vigezo na taratibu zote zile, anasema hawa jamaa wa Wayahudi wako vizuri, kila kitu Mungu ameweka kwao, ameliandaa taifa hilo. Kwa hiyo hao sasa, sisi je, tulio nje na taifa la Israeli itakuwaje? Sasa ni neema tu na huruma ya Mungu. Sasa Mtume Paulo anawaambia wote, Wayahudi na wa mataifa, anawaambia kuwa Yesu ndiye msingi wa wokovu wetu. Wokovu huu tulionao au tunaopewa huu na Mungu kupitia Yesu Kristo, basi msingi wake ni Yesu mwenyewe, na tunapokea kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo peke yake. Wote wanaomwamini Yesu Kristo, awe Myahudi au Myunani au mataifa, basi anayemwamini Yesu Kristo anaokolewa, na anayekataa, awe Myahudi au Myunani au mataifa, anayekataa mpango huu wa Mungu, anayekataa kumwamini Yesu Kristo, basi hukumu iko juu yake, atahukumiwa tu, hakuna kwa kukwepa. Kwa hiyo msingi wa yote ni Yesu Kristo tu. Ukitaka kupokea wokovu ni kumwamini Yesu Kristo. Usipomwamini Yesu Kristo, ukataa kumwamini, basi kinachofuata ni hukumu.
Ghadhabu ya Mungu juu yako wewe ambaye hutamwamini Yesu Kristo. Hivyo katika somo hili tunaona kwamba baada ya Paulo kuelezea jinsi Israeli ilivyokataa wokovu kwa njia ya Injili, kwa njia ya Yesu Kristo, sasa anawaeleza wokovu unavyopatikana, kwamba hakuna namna nyingine. Wokovu unapatikana ni kwa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Anasema hivi, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo hakuna namna nyingine, iwe Myahudi au Myunani au mataifa, utaupokea wokovu wa Mungu huu kwa kumkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini kwamba Mungu alimfufua huyu Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Basi kwa namna ukikubali hayo kuyaweka moyoni mwako, asema wokovu utaupata. Kuna maana kubwa sana katika ujumbe huu. Mtume Paulo kwa anapowaambia Wayahudi kwa ujumbe huu ulikuwa na maana kubwa sana. Wakati ule taifa la Israeli lilikuwa katika hali ngumu sana ya kutokuelewa mipango ya Mungu. Na hata baada ya Yesu Kristo kufa waliendelea kuuawa, mitume wengine wote waliendelea kushuhudia habari ya Yesu Kristo waliuawa. Kwa maana wao waliamini kuwa anayetakiwa kuitwa Bwana ni mtu mwenye cheo cha heshima katika dola ile ya Kirumi, ndio aliitwa Bwana. Na waliamrishwa watu wote kusema hivyo kwa viongozi na wakuu wote waliopewa heshima katika dola ile ya Kirumi. Kumbuka bara zima la Ulaya wakati ulikuwa linatawaliwa na dola ya Kirumi wakati wa Yesu. Kwa hiyo kuitwa Bwana hakutakiwa kuitwa mtu mwingine yote yule, bali ni mtu aliyepewa cheo na serikali au na dola ile ya Kirumi. Mtu aliyepewa cheo hicho, basi cheo chochote kile katika uongozi katika jamii hiyo, basi alikuwa anatukuzwa kwa kuitwa jina hilo Bwana. Lakini Bwana pia ilikuwa inamaanisha kwamba viongozi wa Kirumi wote wale wakubwa walipewa majina hayo au walipewa jina hilo kwa heshima kuitwa Bwana. Kwa hiyo waliamrishwa watu wote kuwaita viongozi wale wakuu wa dola ya Kirumi kwamba ni Bwana. Usiyekubali, usiyetaka kusema hivyo, basi ulikamatwa na kuuawa. Kwa hiyo anaposema Mtume Paulo, basi anaposema kila atakayemkiri Yesu Kristo, anayetaka kumkiri Yesu Kristo, atakayemkiri Yesu Kristo kwa kinywa chake kwamba Yesu ni Bwana, ilikuwa na maana kubwa sana kwao kwamba unakataa kuwaita watawala wa Kirumi kama ni bwana zenu. Unakataa kuwaita waheshimiwa waliopewa vyeo na dola ya Kirumi kwamba ni mabwana. Unamtangaza Yesu Kristo kama ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Kwa hiyo ilikuwa ni ujumbe mkubwa sana kwa Wayahudi wakati ule. Lakini pia Bwana ilikuwa na maana kubwa sana ya kwamba miungu yote ya wakati ule ya Wayunani au waliita ile iliyopewa heshima, waliita majina hiyo, jina hilo Bwana. Kwa jina la Bwana hilo lilikuwa na maana kubwa sana kwao. Kwa hiyo anaposema Mtume Paulo hakuna miungu, hakuna mwenye cheo, hakuna mwenye heshima yoyote ile katika dola ya Kirumi atakayetupa wokovu. Wokovu unapatikana kwa kumkiri Yesu Kristo kama ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Na katika imani yetu ya Kikristo, kila siku tunapokutanika Jumapili tunakiri hivyo. Tunaungana maana yake Wakristo wote ulimwenguni kukiri jina la Yesu Kristo kama Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Ndio maana imani ile ya mitume tunapokiri hatuachi kusema Bwana, Bwana wetu. Tunakataa na kupinga wanaofikiri wokovu unapatikana kwa namna nyingine, kwa njia nyingine, bali unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Ukimwamini na kumkiri ndani ya moyo wako kama Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Kwa hiyo wazo la wiki hii linasema Mungu hana upendeleo juu ya ni nani atakayeingia na nani asiyeingia katika ufalme wa Mungu. Mungu hana upendeleo. Maneno yaliyoko katika aya siku ile ya aya siku ya leo ukiona yale ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema waliulizwa na wanafunzi wake kwamba sasa je, wanaookolewa ni wachache? Maana maneno yalikuwa makali.
Ya kuwaumiza na kuwachoma mioyo yao, na wachache waliokuwa wanapokea na kuamini, basi sasa wanapata mashaka, sasa mbona injili Yesu maana ni magumu sana, ni nani atakayeokoka huko? Je, wanaookolewa ni wengi au wachache? Anaambia jitahidini kuingia kwenye mlango ulio mwembamba, maana utafika wakati mtatamani kuingia afu msiwezi. Kwa maana wengi watatamani kupita njia ile mpana yenye mlango ule mpana ambao unapita na kila kitu, lakini njia ile inayokwenda katika uzima wa milele basi ni njia nyembamba na mlango ule ni mbamba. Njia imesonga, majaribu ni mengi, hutaki kwenda na kila kitu, ni kujikana. Na anasema sasa watakuja, ukichelewa watakuja. Siku hiyo ikifika, wengi watakuja kutoka kaskazini na kusini, mashariki na magharibi, kuketi katika kiti cha ufalme wa Mungu. Maana yake watakaookolewa ni wengi, sio wachache kama waliofikiri wao ni Wayahudi tu peke yao. Maana yake wokovu, habari hii ya wokovu ni kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo watu wote wa mataifa yote, Wayunani, Wayahudi, Wazungu, weusi, wote wanaohubiriwa na kusikia habari njema ya Yesu Kristo na kukubali na kuamini moyoni mwao kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha yao Yesu Kristo, basi wanapokea wokovu huo. Sasa siku itakapofika hii watashangaa, watu watatoka huku na huko, kila kona na pande za nchi kuja kupokea ufalme wa Mungu, kuja kuurithi ufalme wa Mungu. Watashangaa. Sema jitahidini, maana habari hii imeenea kote, sio ninyi tu mnaofikiri peke yenu. Kwa hiyo katika Agano la Kale ilionekana kwamba Waisraeli tu ndio walioandaliwa wokovu, ndio walioahidiwa ahadi hizi. Lakini katika Agano Jipya tunaona kwamba milango imefunguliwa sasa. Milango imefunguliwa, Wayunani na Wayahudi, watu wote wa mataifa yote, weupe na weusi, wazungu, wote, awe tajiri au masikini, yeyote anayesikia habari njema za Yesu Kristo, anayehubiriwa habari njema za Yesu Kristo na kupokea na kuziweka moyoni mwake, basi anapokea wokovu huu ambao Mungu ameuandaa kwa watu wote. Mtu anayeamini na kukiri moyoni mwake kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, basi anaupokea wokovu huu bure, bila kuangalia matendo ya gharama ya mwili. Maana walifikiri kwamba wakati mwingine watu walifikiri kwamba inawezekana labda kwa kutimiza sheria hizo na kanuni hizo na madai ambayo Torati inataka, basi ukitimiza hayo yote vizuri ndio unapokea wokovu. Unaweza ukatimiza lakini imani usiwe nayo. Kwa hiyo cha msingi cha kwanza ni imani, kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo hata Wayahudi waliokuwa na Torati, walioahidiwa, waliokuwa taifa takatifu teule la Mungu, wasipokubali kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ndiye mwokozi wetu, wasipolikubali jina la Bwana Yesu Kristo, wasipokiri, hawawezi kupata wokovu. Hata Wayahudi nao. Ndio maana walipomuua Yesu Kristo wako waliosikitika, hilo likawa ni shtaka kubwa sana kwake kuuawa, lakini ni ukweli. Bali kwa kumwamini Yesu Kristo tu peke yake bila matendo haya ya mwili, basi matendo haya ya sheria, basi tunaupokea wokovu huo bure, hata sisi ambao sio Wayahudi. Kwa hiyo ndio habari hiyo njema ambayo Paulo anatueleza leo hii kwamba tusichezee nafasi ambayo tumepewa na Mungu, neema ambayo tumepewa na Mungu kwa watu wote wa mataifa yote. Mungu wetu hana upendeleo. Uzima wa milele umeandaliwa kwa watu wote wa mataifa yote bila kuangalia ni nani anastahili, nani hastahili. Wote tunastahili, ni yule anayeliamini na kulikiri jina la Yesu Kristo kama ni Bwana Mwokozi katika maisha yake. Mungu atusaidie sana hata sisi wa leo, maana mazingira ya wakati wenzetu wa Wayahudi wakati ule, inawezekana na sisi ikawa katika namna fulani bado watu wamekaa katika matendo ya sheria, kufikiria wokovu kwa namna ya kuangalia jinsi unavyotimiza matakwa ya sheria au madai ya sheria juu ya mapenzi ya Mungu. Unaweza ukatimiza lakini usiwe na imani. Kwa hiyo usije ukajivunia kubatizwa kama imani ndani mwako hamna. Ni matendo ya nje yanayoonyesha kwamba mtu anapokea kitu fulani, lakini je, moyoni ni sahihi? Wengi wamejivunia kipaimara, tulipata kipaimara, Nimebatizwa, wanajivunia kutoa sadaka na michango mbalimbali, ujenzi wa kanisa, sijui na mambo mengine mbalimbali, lakini maisha yetu na mahusiano yetu na Mungu yakoje? Paulo anatukumbusha kwamba Wakristo tusijivunie hayo. Wokovu wetu ni kwa imani. Unaweza ukafanya yote hayo, lakini kama hauna imani moyoni mwako ni bure. Ila matendo hayo yaambatane na imani ndani yako. Ukifanya hivyo basi una heri, uzima wa milele wa kwako. Kuna watunzi wa zamani waliimba sana, imani matendo, tufike wapi? Maana ukiwa na matendo bila imani ni bure. Wakati fulani ukiwa na imani bila matendo nayo. Kwa hiyo matendo yatusaidie kutusogeza kwa Mungu kwa jinsi tunavyomwamini kwamba wewe uliokolewa ni lazima wajibu wako kumtolea Mungu sadaka, ni kufanya kazi zake ili ufalme wake uenezwe hapa duniani. Atakayeeneza ni nani? Ni wewe na mimi. Kila mmoja kutimiza wajibu huo vizuri, lakini ukiwa na imani ndani yako. Lakini bila kuwa na imani, ukifanya tu bila imani isipokuwa ndani mwako, maana jambo hilo pia halina maana kwake Mungu. Maana anaangalia fellowship yako wewe na Mungu ikoje? Mahusiano yako wewe na Mungu yakoje? Matendo ya huruma hayo yanatendwa na kila mtu, awe ni Mkristo au sio Mkristo. Kwani vilabuni hawafanyi matendo ya huruma? Hawaoneani huruma? Kiwaangalia walevi kule vilabuni, wanasaidiana, wanahurumiana. Hata kama hana hela akienda kule anarudi yuko fresh, kwa sababu anajua kwamba sina, lakini muda ukifika ametoka kazini kwake huko, atafika ataoga la karanga, atajiandaa. Mbona leo huna hela wapi baba? Anasema ngoja niende kwa wenzangu. Anajua tu watatuzwa. Kwa hiyo matendo ya huruma yapo, yanaendelea. Na hata hao wagonjwa na wajane wahitaji huko, hata wewe ambaye sio, hata kama hatufanya wewe Mkristo, hata wengine huko wanafanya. Lakini kinachotofautisha sisi na hao wengine ni imani. Bwana asifiwe sifa. Ni imani. Imani inakufanya kufanya bila kutegemea kupata kitu chochote kile. Unatenda tu bila kujua utalipwa nini. Siku hizi Wakristo wengi wamesahau hayo, wameingia kwenye mambo ya sheria. Kiingia kwenye makundi, kwenye vikoba huko ndio tabu kabisa. Unakuta sasa huruma haipo bali ni sheria. Hata kutembeleana kuonana wagonjwa huko kwenye vikoba utakuta ni sheria. Kama hufanyi hivi na wewe hamna. Kama wewe hamna. Mambo kama hayo. Sasa Paulo anasema sisi Wakristo sio hivyo. Hatuendi kwa sheria, ni kwa imani. Tunafanya kwa imani. Tunaamini tukifanya haya Mungu atatutendea kwa imani. Hata nisipolipwa na wanadamu hawa, atakayenipa nani? Ni Mungu. Kwa hiyo ndio tunatakiwa tuwe nayo katika maisha yetu ya Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, somo hili tusaidie sana. Mafundisho haya na maelekezo haya ya Mtume Paulo yatukumbushe na sisi siku zote kwamba Ukristo wetu, imani yetu kwa Mungu ithibitike kwa jinsi tunavyoishi na kutenda na kunyenyekea kwa Mungu, kuona kwamba hakuna namna nyingine, hakuna wokovu mwingine wowote ule isipokuwa ni kwa kumwamini na kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi katika maisha yetu. Mahali popote tunapokuwa, tambua hilo. Na neno linasema yeye atakayemkataa Yesu mbele za watu, na yeye atamkana mbele za watu, mbele za Baba. Utakayemkiri mbele za watu, na yeye atakukiri mbele za nani? Za Baba. Kwa hiyo wokovu wetu uendane na jinsi tunavyostahili ndani, kutoka ndani ya nafsi zetu, sio midomoni tu, ndani ya nafsi zetu. Nyimbo zetu, shuhuda zetu ziendane na kile kilichomo ndani. Maana moyo yaliyomo ndani yetu ya mioyo yetu ndio yanayotoka katika vinywa vyetu. Kama ndani mwako humu hakuna, basi huwezi kufanya mambo hayo ya imani. Lakini kama imani imo ndani mwako, basi moyo wako umejaa kumtegemea na kumwamini Yesu Kristo, basi ndiyo atakayotoka hayo hata katika jamii. Ndio maana Ukristo wetu wakati wale umekuwa na mashaka hata katika jamii, kwa sababu yani tunachokisema sicho kilicho moyoni mwetu. Matendo yetu yanakwenda tofauti na maneno tunayosema, kwa sababu mioyoni mwetu hatunaye Yesu. Tunasema tu nje, tunaimba tu nje, tukirudi huko nyumbani chuki na magomvi ni pale pale kama wapagani wasiomjua Mungu.
Na wakati fulani hata watu kutushangaa kwamba mbona mimi mbaya sisali. Kwa sababu gani? Matendo yetu yamekuwa tofauti na vile ambavyo tunasema, kwa sababu imani ndani haimo. Lakini imani ikiwemo ndani ya kumtegemea na kumwamini Yesu Kristo, basi tutapata matendo ambayo yanaendana na toba hiyo ya kweli na ukiri huo wa kweli ndani ya nafsi zetu, na kutenda kwa imani pasipo kuangalia matendo ya sheria hayo nje, kwamba wanitazame watu, wanione watu, waone kama nipo. Mwangalie nani? Mungu peke yake. Basi wapendwa wa Mungu, Mungu atusaidie sana katika kutafakari hayo. Basi neno hili tukumbushe siku zote, kila mmoja kuona tuna wajibu wa kuwajibika, kila mmoja maisha yetu yawe ushuhuda, kukiri kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ndiye Mwokozi wetu, hakuna wokovu mwingine wote ule. Wenzetu Wayahudi waliambiwa hivyo ili waoneshe kwamba kama wao kweli wanamwamini Yesu Kristo, wakiri hivyo kwamba Yesu ni Bwana. Na kweli waliuawa wengi kwa sababu dola ya Kirumi ilikuwa inakataza mtu mwingine kuitwa Bwana. Kwa Yesu Kristo anapoitwa Bwana ilikuwa ni chukizo sana kwa Wayahudi na Wayunani. Walikasirika mno. Dini ya Kiyahudi iliwaangamiza wengi, walikufa. Lakini sisi tusiogope hilo, tushuhudie katika jamii. Hatuna sheria kama zile za wenzetu Warumi kule, lakini siku zote maisha yetu yaendane na Ukristo wetu. Tulitangaza jina la Yesu Kristo bila uoga, bila kuona aibu. Tuseme tu kwa nguvu zote kwamba mimi ni Mkristo na muamini Bwana Yesu Kristo. Uwe kwenye vikoba, uwe kwenye biashara, uwe mahali popote utakapotambulisha kwamba wewe nani? Ni Mkristo. Uwe kwenye safari, kwenye basi, tambulisha wewe ni Mkristo. Usijifiche fiche wala kuto kuonesha ukweli wako. Ukifanya hivi ni makosa mbele za Mungu. Lakini ukitekeleza lile ambalo Kristo anatuagiza, basi utakuwa ni mshahidi na mshuhuda mzuri kwa watu wote. Wengi wanajificha ficha kwenye magari, hata kama ni Mkristo anaogopa kulipa nauli. Lakini wewe umetoa nauli? Kumbe hajatoa. Wako. Anashindwa kusema ukweli kwamba bwana mimi sijapita kwangu hapa bwana. Shilingi ngapi nauli hii hapa? Ukifanya hivyo hata mwenye gari sasa kondakta sasa hii yenyewe. Kama ukusamia hata bwana hapana. Lakini tumekuwa ficha ficha kutokushuhudia kwamba kilichomo ndani mwetu ni naogopa ogopa. Kwa hiyo tuseme ukweli bila kuogopa, bila kuona aibu. Uwe kwenye vikoba, shuhudia, useme kataa.
Amina.
Iwe kwenye vikao huko, umesema huko na madini, masherehe huko, onyesha Ukristo wako.
Amen.
Watakapoweka budget sema hana pombe. We, pombe ya nini? Mbona sherehe ya Kristo sio mpaka sema mchungaji. Shuhudia. Bwana apewe sifa. Mwambie hapana, hii ndoa, hii sherehe ni ya Kikristo, hii hapa haturuhusu hayo jamani. Yanatoka wapi? Wewe mwenyekiti wa kamati ya sherehe, wapi hayo? Tuondolee hapa, bajeti isiwepo hiyo. Lakini tunanyamaza, mbona wamesema? Mbona wamesema? Wamesema wewe ulikuwa wapi? Shuhudia. Bwana apewe sifa. Mtangaze Yesu. Si upo pale sasa? Mungu atubariki sana wapendwa wa Mungu, wanachalangwa, neno hili liwe baraka kwetu sote. Mungu atutie nguvu, kila mmoja kuona ana wajibu wa kulishuhudia na kutangaza jina la Yesu Kristo kama Yesu Kristo ndiye Mwokozi wetu. Mkubali moyoni mwako upokee wokovu. Mungu atubariki, Mungu abariki neno lako, neno lake. Amen. Tusome tuombe.